Kwamba labda amezongwa, la, anafanya hivyo kwa kiburi tu. Waliyadhu billah. Na shaka nasema Mwenyezi Mungu akuepushe na watu wa aina hiyo. Kwa masaa nyingine unaletwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na labda si kwamba hukuyasikia au upo katika sehemu kidogo ambayo uko hukuyasikia uzuri kutokana na hali halisi, labda uko kazini au upo katika shughuli, la, ni kwa kuzipuuza tu na kuleta kiburi. Walistikbaru huna istifalu min alkibri wassinu wattau fihi lilmubalagha. Sheikh anasema hii wala mustakbiran, hii sin na ta imeongezeka kwa sababu inaitwa sighatul mubalagha, manake imetiwa chumvi, maana kwamba huyu anafanya kiburi mno, inaitwa kutia chumvi katika lugha ya Kiswahili, kwa maana sighatul mubalagha. Mwenyezi Mungu anaposema wala mustakbiran, anapuuza alafu anafanya kiburi kikubwa sana, jeuri kubwa sana, jeuri kubwa sana kupindukia, ndio maana yake. Walaysat litalab, hii sio ya ombi. Kuna ile sin sigha hii ya kwa maana, kwa mfano istaghfara, istaghfara imetumika sin na ta, lakini hadha litalab. Unaposema astaghfirullah, humfanyii kiburi Mwenyezi Mungu, unasema astaghfiru ala wazni astaf'il. Hii ni sarfu ya lugha ya Kiarabu, lazima tujifunze hii. Maanake sighatun litalab, maanake ni ombi, lakini hii sio ombi. Istakbar kwa maana yani ndo lilmubalagha, anazidisha jeuri, anazidisha jeuri kupindukia. Kisha anasema kakaulika, unaposema astaghfirullah ay atlubu maghfiratah, unamwambia mtu Mwenyezi Mungu astaghfirullah, maanake humwamrishi wala humfanyi jeuri, maanake hadha litalab, unataka msamaha. Wa taratan takunu lilmubalagha, lakini mara nyingine hiyo hiyo sin na tano kutumika katika uslubi, katika lugha inakuwa ni katika kutia chumvi, kwa kuonesha kwamba hichi kitu kimefanyika kwa daraja ya hali ya juu zaidi, bimaana istakbara, kwa maana kuweka kiburi. Fahuna wala mustakbiran ay mubalighan fi kibriyaihi. Sheikh anasema zile aya zinaposomewa na yale maelekezo anapopewa huyu mtu, maanake anazipa mgongo, si katika hali ya kawaida. Mustakbira maanake mubalighan fi kibriyaihi, yani kiburi chake kinakwenda kupindukia. Sitaki kusikia mambo haya, na hawa watu wanaletea mambo haya hawana kazi, hawa ni wapuuzi, ni wapumbavu, ni wajinga, na lazima tuwashughulikie na lazima tuwachukulie hatua. Au atafanya njama zozote kuhakikisha kwamba ule ukumbusho haumfikii tena, atakata mawasiliano au atafanya kejeli, ataleta kiburi. Ndio maana wala mustakbiran, maanake huyu anazipa mgongo, anakengeuka, halafu analeta kiburi cha hali ya juu kabisa, anafanya kila njama zile aya na ule ukumbusho usimfikie. Sheikh anaendelea anasema kaan lam yasma'ha hadha tashbihun fi mawdhi'i alhal. Hii inaitwa tashbih katika lugha ya Kiarabu, yani kaan lam yasma'ha, kwamba ni kwamba hakuzisikia, kama mtu ambaye kiziwi. Lakini fi mawdhi'i alhal unaweza kusema kaan lam yasma'ha, maanake ilhali sio ilhali hakusikia, la, hii inaitwa tashbih, imeshabihishwa tu na mtu ambaye hakusikia, sio hali hii. Ndio maana huwezi kuitafsiri lugha Qur'ani mpaka uwe umebobea katika lugha ya Kiarabu, utakuwa ujue hii hali, hii tashbihi, hii mudhafi, mudhafun ilayhi, hii majazi, hii hakika, hii mutlaq, hii muqayyad, uende ukazame katika lugha ya Kiarabu, na ni lugha ambayo ni pana kweli kweli. Kwa hivyo Sheikh anasema hadha tashbihun fi mawdhi'i alhal, hii ni tashbih lakini imewekwa katika sehemu ya hal, yani kahali alladhi lam yasma'ha fi adami al-intifa'i biha. Yani Mwenyezi Mungu kamletea tashbih mfano wa hali ya yule mtu ambaye alikuwa hasikii mambo, mfano mtu kiziwi, lakini fi adami al-intifai biha, kwa kuwa kwamba hataki manufaa na kile kinachosemwa. Yani kwa mfano mtu akizungumza na mtu ambaye kiziwi, maanake kuja ukazungumza naye anaweza kuwa anakutizama katika hali ambayo hanufaiki kitu, naye hujifanya kama ni mtu kiziwi, kwa maana hataki manufaa ya kile kinachosema. Lakinahu akhbathu minhu, lakini Mwenyezi Mungu hapa, Sheikh anasema Mungu katumia uslubi huu kuonyesha kwamba huyu mtu anakuwa ni yani uslubi ni kwamba anafanya kitendo kibaya zaidi, si kwamba hasikii, anajitia uziwi tu wa makusudi. Likaunihi wala mustakbiran falladhi lam yasma'ha kad yakunu ma'dhuran, mtu alikuwa hasikii au mtu hakusikia kwa dharura, basi anaweza kuwa huyu ni amepata dharura. Lakin man sami'aha wa walla mustakbiran fahuwa alladhi lam yasma'ha bi'tibari adami al-intifa'i, lakini yule mtu ambaye analetewa ukumbusho, analetewa aya, anaona bwana, wewe unavyofanya sivyo, unaharibu watoto wa watu, unatumia pesa zako sivyo, unatumia magari kuhadaa watoto wa kike, unatumia watoto wa hao wanaofanya hivi, unaleta kiburi, unaleta ufisadi katika ardhi, unatumia pesa yako kuchafua siasa, kuchafua jamii.
Yeye anajifanya kana kwamba yeye yani hasikii kabisa. Na kwa sababu gani? Hataki manufaa yanayotokana na zile aya au na ule ukumbusho. Lakinahu ashad, Sheikh anasema basi huyu ni katika ni hali mbaya zaidi, bi'tibari tawallihi mustakbiran, kwamba huyu na kwanza amefanya amezipa nyongo, halafu amezidisha ile jeuri. Kwa hapa jamani, tunaonywa sote hapa, wametajwa hawa watu ambao wanapenda kuanzisha fitna katika jamii na kuwapotosha watu, lakini na sisi tunaingia sote hapa, na yote ambaye hata kama hakuanzisha ile jambo, ukumbusho unapokuja kuhusu jambo lolote la dini.